Kwa jina naitwa Fundi Datus Masao, natokea kata ya Isunta. Nilipewa kazi ya ukarabati wa madarasa mawili shule ya msingi Isunta, nikianzia kujenga matungilizi, kujenga gebo, kupiga jamvi madarasa yote mawili na pamoja na kujenga vibaraza. Hatimaye nimefanya hiyo kazi, ilikuwa ya thamani ya 1,300,000, ila nimelipwa shilingi 720,000 baada ya kumaliza mkataba wangu niliopewa. Kwa hiyo nilibaki na dai shilingi 580,000 toka mwezi wa kwanza mpaka leo sijalipwa. Bahati mbaya nafanya kazi kipindi cha likizo na wanafunzi wa sekondari, alafu bado sekondari huko wanadai wao wanafunzi elimu za shule. Sasa mimi nawalipaje hao wanafunzi kama mimi sijapewa hela yangu niliyomaliza mkataba nao?
Shule gani?
Shule ya msingi Isunta
Mkurugenzi, mnaifahamu hii shule? Mkurugenzi yuko wapi?
Huyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo shule ya msingi Isunta naifahamu, ila
Hamjamlipa 580,000.
lalamiko lake ndo kwanza nalisikia.
Mwezi wa kwanza lini?
mwaka jana.
Mwezi wa kwanza mwaka jana mpaka sasa 500,000 hamjamlipa. Na huyu ni fundi na ndo kazi yake hiyo. Kazi yake ndo hiyo, maisha yake yanaenda kwa ajili hiyo, hamjamlipa. Halmashauri yenu mnakosa 500,000 mwaka mzima.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huenda.
Haya, kaa na wataalamu wako mlipeni sasa hivi. We nenda ukapewe hela yako. Ehe, mwingine nenda hapo onana na mkurugenzi, wakae na wataalamu wako wakulipe. Haya ni mambo ya kupuuza shida za watu.
Kwa jina naitwa
Ita wataalamu wako mkurugenzi, mlipeni kabla sijatoka hapo. Ehe,
Patrick Mwanambuu. Nilifanya kazi sekondari ya Majengo, kazi ya kujenga msingi wa bweni na jamvi lake. Mkataba ulikuwa ni shilingi milioni 2. Nishalipwa milioni 1,800,000, bado 200,000 toka mwaka jana mwezi wa 5. Pia nimefanya kazi, nimejenga majosho 4, josho la Mpalamawe, Mashete, Miombo na Mtapenda, na yameisha, yamekamilika. Mkandarasi alikuwa Hassan Hassan. Toka nimemaliza tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo sijawahi kumaliziwa hela yangu shilingi 808,000.
nani alitakiwa kukulipa?
Aliyetakiwa kunilipa ni mkandarasi.
Mkandarasi huyo yuko wapi?
Hapatikani, hata simu zangu apokee. Na nilijaribu kuomba,
Yuko wapi? Yuko based wapi?
kwa kweli kwa hapa sijajua kwa sababu simu zangu apokee. Na nilijaribu kumfuata dokta wa mifugo wilaya anisaidie jambo hilo, lakini
Dokta wa mifugo yuko wapi? Afisa mifugo yuko wapi wa wilaya? Ehe, we umeleta mkandarasi ametapeli watu wetu. Kazi kafanya, amewapa kazi wamefanya, zimekamilika, hapatikani. Yuko wapi?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyo mkandarasi halmashauri imeshamlipa hela zake zote,
Kwa nini mmelipa hela zake zote na yeye hajalipa mafundi waliofanya kazi?
na ndugu yangu hapa amesema ameshawahi kuja ofisini kwangu kuniambia hilo tatizo, hajawahi kufika kiukweli.
Huyo mkandarasi yuko wapi? Inawezekana wewe unajua namba nyingine.
Hapana, ni mtu hapa hapa, ni mtu hapa hapa na Manyere.
Ni mtu wa wapi? Kamanda wa polisi, msake huyu popote pale alipo, mkamateni arudishe hiyo fedha ndo awe huru.
Labda.
Haya mambo ya ajabu ajabu ya kuonea watu haya. Kumetokea huu utaratibu, ndugu zangu wananchi. Wakandarasi wanapewa kazi ya kufanya, wanalipwa fedha yao na serikali, halafu wao hawawalipi waliowapa kazi za kufanya hizo. Lawama zinaenda serikalini. Ona huyu kijana amefanya hizo kazi zote, serikali ilishalipa fedha ya mradi huo yote, Ina maana pametokea mtu amemfanyisha kazi bure huyu, na fedha yake huyu kaitumia yeye binafsi kule. Haya mambo hayakubaliki. Huu ni wizi, na ni wizi kama wizi mwingine na wenyewe. Inawezekana lawama zinaenda serikalini kwa kuwa amefanya mradi wa serikali, lakini serikali imeshalipa fedha yote. Sasa waheshimiwa mawaziri hawa, hebu wekeni kwenye sheria, ikiwezekana mikataba hii watu wakishapewa na fedha za anapolipwa mkandarasi, zile ambazo si zake zile zinaenda moja kwa moja kwa wale wanaofanya kazi, kwa sababu tukiwatuma wao kudai ndo wanatapeliwa kama hivi. Huku ni kutia watu umaskini. Aliacha kazi zingine zote akaenda kufanya hii, ameifanya kazi hii, halafu yule kachukua fedha serikalini, ameshalipwa fedha, ametumia na fedha ya fundi ambaye amefanya kazi na ametimiza wajibu wake. Na wengine wakandarasi wa nchi za nje wakicheleweshewa malipo, wao wanaweka na riba, serikali inalipa na riba, halafu wao hawawalipi wakandarasi wa ndani. Huu na wenyewe ni wizi. Sasa kamanda, msake huyu pale popote alipo, ajisalimishe, alipe hii fedha, kwa sababu serikali ilishalipa fedha ya mradi huu. Asipolipa, wao usiweke longolongo, kamata, weka ndani mpaka atoe hii fedha ndo wawe huru. Haya mambo ya kubembelezana bembelezana ndio yanasababisha watu wanaoneaonea wenzao kirahisi rahisi namna hii. Sasa katibu, hebu onana na katibu. Katibu mtafutie hata nauli bwana. Inawezekana hajapata chakula kabisa. Mtafutie nauli katibu. Onana na katibu pale.